Toka nguvu mbili inaingia timu ya wananchi, nikawaambia kwamba kuna kitu kinaitwa raha na furaha. Raha huwa unapewa na mtu, lakini furaha unaitafuta mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimeitafuta furaha yangu, nimekuja nimeipata kwa wananchi, na walikuwa wakati naingia walikuwa wanaona kama nitaumbuka nitazalilika, lakini nilikuwa naamini nini ninachokifanya. Na pia namshauri ndugu yangu wa Mchome hapa asio anapata mateso, anateseka, kwa sababu hiki kitu sio kwamba ni kabila uweze kuhama, unaweza ukahama tu kama ambavyo mimi nimefanya. Namshauri ndugu yangu na tutazungumza vizuri, kwa sababu kwa namna ambavyo anachambua mpira na anavyoichambua timu yake ambayo inampa masononeko na masikitiko kila siku, ni afadhali aje tu timu ya wananchi aje apate raha. Au wakina Kisugu, wakina GB 64, wakina mchungaji. Na sasa hivi namna uchambuaji wao wanakuwa na hasira. Na juzi nilikuwa kwenye interview moja wakasema kwamba ikitokea wamefungwa wataingia barabarani waanze kumshambulia Mangungu. Na ukimwangalia jana Mangungu ametoka kwa masikitiko na masononeko mno kiasi kwamba amekimbia mpaka waandishi wa habari. Huyo Ahmed Ally amekimbia waandishi wa habari. Sasa kuhama si shida. Namshauri ndugu yangu Mchome kwa sababu niko naye karibu hapa, aje tu timu ya wananchi. Ndio kama hivyo nimepata kadi rasmi. Namshukuru sana Mwalimu Yanga kwa sababu wakati najiunga nilimwambia na akaniambia mbona kitu chepesi tu. Yaani muda mrefu tu nilikuwa naipenda Yanga, lakini nikafikia nitahamama vipi? Ndugu yangu kazungumza naye Mwalimu Yanga akaniambia usiogope.
Meja, Simba akifanya vizuri misimu ijayo
Sio Simba yule X.
Simba hawezi kufanya vizuri, wanafanyaje vizuri? Yule ni X.
Sikiliza mwana, sema X sio Simba.
Na nishafuta mpaka namba zake. Umeelewa? X ukitaka kumsahau cha kwanza ni kufuta namba. Kwa hiyo nishafuta namba zake. Yaani watafanya vizuri kwa namna gani? Sasa hivi walichokinanili wanalalamika tu. Wanalalamika kuhusu wanaijenga lini? Unajua shida ni nini? Yanga namna ilivyojipambanua kwamba inacheza kitemi sana. Unakumbuka wakati tumecheza na Mamelodi? Mamelodi walitudhulumu goli kwa sababu ya utemi. Jana walalamika na yale malalamiko yao.
Yule ulikuwa Mamelodi, nani ulikuwa Yanga?
Yanga mimi niko muda mrefu. Hii kama alivyosema nanili hapa mwalimu Yanga kwamba hii ni timu ya kama urithi. Kwa sababu angalia mwaka ambao imezaliwa na timu ya nguvu mbili walivyozaliwa. Ni timu ya muda mrefu. Sasa namna ya kuhama, unajua kilichokuwa kinaniumiza mimi na mama vipi? Kwa hiyo nikaja nikazungumza na mwalimu Yanga akaniambia unaogopa nini kwani? Sisi tutakulinda. Na tangu nimekaa huku nina amani sana. Kwa sababu yes, umeona la duniani na kama mnavyoona hivi Kizimkazi nimeenda.
Nepa kitambi simuona hiyo.
Matokeo ya jana sio kupokea, nilikuwa najua kabisa yani nguvu mbili anafungwa. Kwa unapokea vipi? Yaani hawa hawezi kushinda. Ni mpaka na pengine labda tuwaachie kwa ajili ya kutengenezea amani. Yaani Yanga ni kuwaachia Simba ili watengeneze amani. Sio kwamba nimewapokeaje, nilikuwa na uhakika na ndio maana nikahama.
Meja hongera.
Asante sana.
Hongera sana.
Karibu na kukaribisha. Mchome na kukaribisha, karibu sana.
Mimi labda niongee neno moja. Still mimi ni hard die fan of Simba Sports Club. Tutakufa. Acha tuue.
Kwa uko tayari ufe na timu yako.
Acha tuue.
Sasa wenzako hawakupendi na mpaka jana wanakuchania nguo na
Sikiliza. Huwezi kupendwa na kila mtu kwa sababu ukiangalia wanaumia. Unajua mimi nimekuwa maarufu.
Naam.
Mimi ni shabiki star.
Ni kweli.
Wakubali wakatae, nimewaacha mtazamo hadi kiumaarufu wivu tu ule. Wanashangaa Mchome nikienda kwa wananchi fresh. Nikienda kwao wananuna.
Na kama hapa umekuja kunywa supu.
Lazima wewe. Yachaje? Alafu mimi nikijaga huko wananipa nyama nyingi.
Okay, karibu sana. Karibu sana.
Jamani. Yaani ukiangalia aina ya matokeo yanayopata Yanga, kuna mechi inakuwa ngumu, alafu unapigwa ile unatoa utoi. Unatoa utoi. Kilichotokea jana ni high pressing walioifanya Yanga. Walikuwa bora kwenye maeneo mengi. Umeelewa? Decline imecheza vizuri, viungo wa kati au mbele sasa ndo hawafai. Wametulazimisha, tumefanya makosa, tumeadhibiwa. Lakini mimi swali nikiangalia aina ya goli tulilofungwa ndo linaniumiza mimi moyo wangu. Musa Pinpin kama unahangaika na mpira wa nje wa nini? Kisa tumekusifia wewe ni Spiderman. Kisa tumekusifia unajua kudaka. Kisa tumekusifia goalkeeper bora, unataka nawe kama Diarra. Unauleta. Ule mpira hamna goalkeeper wote hata Ulaya anaweza kurudisha ndani. Ule mpira una punch. Ule umepigwa close, huwezi kuuficha. Haya umeutoa umeurudisha ndani. Nani yuko nani? Yuko Maxi Mpia Nzengeli. Pembeni yako anakusubiria. Anaupiga ndani, Kapombe anaokoa kijiji akasema usimtanie. Unaokoaje mali inaelekea golini?
Mchome wenzako analia na refa, wewe unatabasamu.
Asa refa akafanya nini?
Refa akapeta penalti.
Nisikilize, Kibu alianguka zaidi ya mara tatu before ile faulo. Alijiangusha zaidi ya mara tatu. Hadi Diarra akawa anamuonesha alama tatu. Refa mpya hata kadi. Kwa hiyo ikitokea serious umechezewa faulo, ikitokea serious umechezewa faulo, refa anaweza akapeta pia. Tulipaswa wachezaji wawe serious kidogo, kikubwa, haya umekitwa. Inakuwaje?
Kwa ile imetokana na yeye.
Yeye mwenyewe ndo kasababisha. Kama ingekuwa iko strong zile za mwanzo.
Ile pale lakini so serious contact bwana. Ni contact za kawaida, mvua, matope, unateleza. Wana Simba tusilalamikie sana Kayoko, katukabalance sana mchezo. Kayoko kachezesha ni haki. Sema marefa wa Tanzania wana asili ya kubezwa, hatuamini vya kwetu. Hapa ingekuwa ni Arajiga kachezesha vile sifa kibao, lakini Kayoko jana kachezesha vizuri.
Ng'ata nyama kwanza, ng'ata supu kwanza, ng'ata supu.
Ngoja nipoze. Alafu uzuri wa hii nyama, uzuri wa hii nyama ni laini.
Kunywa mchuzi, kunywa mchuzi kwanza. Kunywa mchuzi, kunywa mchuzi. Haya, tuendelee sasa.
Umeona?
Yanga ni bora sio bora?
Yanga bora.
Ah, bwana.
Huwezi kufungwa na timu mara nne ukasema sio bora, ni unafiki. Kweli. Huyu anajua michezo bwana.
Mara ya kwanza bwana, maduka yalikuwepo pale.
Msimu huu maduka hamna, tumefungwa.
Au mwamuzi.
Alafu kilichoniuma, aliyeanzisha goli ni Duka, tulikuwa tunamsema Clatous Chota Chama. Piga free kick ya kigaidi. Yule ndio kumwambia amesha. Na mimi kipindi nimekaa na wakina mwalimu waliniambia mchome goli letu analo Clatous Chota Chama. Na alivyoingia Clatous Chota Chama nikaona watu wanainuka wanashangilia, akasema tumeisha.
Eh?
Alivyoinuka Chama nikaona watu wanashangilia, wananchi, akasema tumeisha.
Eh.
Tumeisha. Ile mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wetu kwa sababu quality isingeamua, na wananchi wana vitu vingi wanavijua kwenye dabi. Kwa hiyo nikaamini kabisa wazee kamati za ufundi haziamui tena mechi. Ni ngumu sana kumfunga Yanga huyu. Tusajili wachezaji walio bora. Dirisha dogo tunahitaji 7 bilioni zingine.
Eh?
Bilioni hii imefeli.
Bilioni 7 hii imefeli. Hata msimu katikati bado.
Tunataka bilioni 7 zingine. Bilioni 7 zingine.
Tajiri yupo lakini.
Tajiri ajiandae bilioni 7 zingine alete watu. Otherwise dabi ijayo tena mbanganja.
Eh?
Tutafungwa dabi hadi tukome.
Lakini ile dabi inayokuja wanasema iwe isiwe.
Engineer naye anaangalia wachezaji. Sasa kwamba Yanga watu sajili na wenyewe wataleta vyuma, na kama unavyojua wale watu wana macho ya wachezaji. Kwani Yanga kijili hawajamuona? Mimi kijili bana lile goli mimi hapana. Yaani mimi ningekuwa Clatous magoli, mimi kijili namweka tena pale. Nyuma yake palikuwa hamna mchezaji wa Yanga. Katoka kule kabisa kaja huku. Kuna haja gani?
Lakini kiongozi wenu mjumbe Magoli analia sana na Pimpin Kamara, analia sana na mwamuzi.
Spider-Man kweli ana haki ya kulaumiwa lile goli. Yeye ndo source ya kila kitu.
Wanasema watampeleka kwenye Corner Cry. Unaifahamu Corner Cry?
Kuna class sijui nimeona.
Uijui?
Lakini najua ni kanakli.
Eh? Ile unaambiwa utasema ukweli usemi. Yaani mnakuwa wawili tu.
Kwa lile duka. Musa kama la duka tena.
Na akasema ukweli utafahamika. Na anataka kuongea.
Kuna uwezekano lile duka.
Eh?
Wananchi jamani. Hamna, Musa Kamara kaokoa michomo Azizi.
Walichi kuongea leo siko vizuri, nitaongea negative.
Ali, kuna tofauti gani wa supu ya leo na siku ambazo wameshakunywa nyuma?
Hii supu ya leo ni supu exclusive kwa sababu ni supu shona mdomo hii. Kushona.